Mwenge wa Uhuru umezindua miradi minane katika wilaya ya Kinondoni yenye thamani ya shilingi bilioni 75.9, ikiwemo miradi ya zahanati ya mama na mtoto ya kisasa iliyopo Kinondoni, mradi wa barabara ya kilomita 1.4 iliyopo Kunduchi, mradi wa uboreshaji wa upatikanaji wa maji safi na salama pamoja na miradi ya ujenzi wa madarasa. Hamis Suleiman ana taarifa zaidi.
Kiongozi wa mbio za Mwenge 2024 Godfrey Mzava akizungumza baada ya kukagua na kuzindua miradi hiyo ya kijamii na kimaendeleo, amewataka wananchi kuilinda miradi hiyo iliyojengwa kwa fedha za kodi za wananchi, lakini pia akawakumbusha kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mtaa Oktoba mwaka huu.
Kwa hiyo kuelekea katika uchaguzi huo, yapo mambo mahususi machache ya msingi ambayo tunaendelea kuyasisitiza watu kuyazingatia ili kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa na tija iliyokusudiwa. Wale wote wenye nia ya kugombea lakini wenye sifa za kugombea, wakati ukifika, wanaendelea kuhimizwa kupitia Mwenge wa Uhuru kwenda kujitokeza kuchukua fomu kwenye vyama vyao, lakini baadaye fomu za serikali iweze kugombea nafasi hizo. Lakini pia wakati wa kampeni ukifika, twende tukawasikilize wagombea ili tuweze kujua sera na mipango yao mizuri ambayo wanatueleza, ili baadaye pale tuweze kuchuja ni akina nani ambao tunaweza kuwachagua.
Aidha, kiongozi huyo wa mbio za Mwenge amewakumbusha wananchi juu ya uhifadhi wa utunzaji wa mazingira, lakini pia kudumisha usafi wa mazingira ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na milipuko ya magonjwa.
Lazima tuongeze nguvu katika kuhifadhi mazingira haya ili yaweze kuwa na faida kwetu, lakini pia kwa vizazi vijavyo. Tuendelee na programu za upandaji miti, usafishaji wa miji yetu na maeneo ya mijini huzalisha taka nyingi sana. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba maeneo yetu yanaendelea kuwa safi. Lakini pia tunapoendelea na shughuli zetu zote za viwanda, kilimo, uvuvi na shughuli nyingine yoyote ile ambayo unaweza kuitaja, tuzingatie uendelevu na uhifadhi wa mazingira ili mazingira yetu haya yaendelee kuwa salama.
Unavyoona jengo hili ni jengo ambalo linakwenda kutoa huduma mpaka za upasuaji, mpaka mochwari iko hapa. Kwa hiyo ni maana tumejidhatiti kuhakikisha tunatoa huduma za afya katika manispaa yetu ya Kinondoni kama ilivyo kwenye ilani ya CCM na kama ilivyo nia ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kila Mtanzania apate matibabu katika si tu katika kila eneo, lakini katika mazingira ambayo yana sifa na viwango vya kimataifa.
Tunajivunia Mama Samia. Tukisema tunajivunia Mama Samia, tunasema Mama Samia mitano tena. Na mama anafanya, anafanya, tukisema anafanya, anafanya kweli, kwa sababu sisi wanawake tunajivunia, tuna kituo chetu cha afya kile pale kipo hapa navyoongea hapa, siku ya Mwenge leo kimezinduliwa, tunacho.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.